Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba Madelu aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Spika, siku ya Jumanne tarehe 14 Juni mwaka 2022 niliwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya hali ya uchumi wa taifa mwaka 2021, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2022/23 na mapendekezo ya makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka 22/23. Katika hotuba zangu nilieleza masuala mbalimbali yaliyotekelezwa na serikali katika kipindi cha mwaka 2021/22 na matokeo ya utekelezaji wa changamoto zilizojitokeza na mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Aidha, nilieleza pia vipaumbele ambavyo serikali inakusudia kutekeleza na mapendekezo ya bajeti kwa mwaka 22/23. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kulishukuru bunge lako tukufu na uongozi wako wewe mwenyewe pamoja na naibu wako pamoja na wenyeviti wako kwa jinsi ambavyo mmeendesha kwa weledi mkubwa mjadala huu na wenye manufaa makubwa kwa taifa letu. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, mmedhihirisha wazi kwamba ninyi ni wawakilishi wa wananchi, tena wawakilishi sahihi kwa hoja ambazo mmezitoa kupitia hotuba hii. Hongereni sana. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali, napenda kutambua michango adhimu iliyotolewa na kamati yangu ya kudumu ya Bunge ya bajeti chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Daniel Silo Baran, mbunge wa Babati Vijijini, na makamu mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, mbunge wa Kilindi. Serikali inaahidi kuendelea kushirikiana na kamati katika utekelezaji wa majukumu haya. Nawashukuru na wajumbe wote wa kamati kwa michango yao mizuri hata wakati tunajadili uandaaji wa finance bill ambayo tutawasilisha wiki ijayo. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru tena waheshimiwa wote waliochangia, wabunge wote waliochangia kwa idadi yao ni 225 na wengine wamechangia kwa maandishi. Michango na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge wote imeridhisha na tutaifanyia kazi. Mengine tutajibu kwa maandishi na mengine tutaendelea kuifafanua tutakapokuwa tunajadili finance bill kwa sababu inahusisha finance bill. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti ambao umeonyesha dira na matumaini mapya kwa taifa letu. Baadhi ya masuala ya msingi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais kwa kifupi ni kuendeleza kuweka mitaji, kuendeleza utekelezaji wa miradi ya maendeleo, utoaji wa huduma za kijamii, kuendeleza kuimarisha amani, umoja na mshikamano wa taifa letu, kuendelea kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kuendelea kuimarisha ushirikiano na nchi nyingine, jumuiya za kikanda, mashirika ya kimataifa. Natoa rai kwa wananchi wote tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais, Mungu azidi kumjalia afya njema, hekima na busara katika kuliongoza taifa. Ni dhahiri kuwa hoja na michango mbalimbali iliyotolewa na wabunge kwa siku 7, waheshimiwa wabunge, hatuwezi tukaifafanua yote katika muda mfupi. Kama nilivyosema, mengine tutajibu kwa maandishi na mengine tutaendelea kufafanua katika mjadala utakaofuata wa finance bill. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi wakuu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais akiwepo makamu wa Rais pamoja na Waziri Mkuu, na niwashukuru mawaziri wenzangu ambao tumesaidiana katika kuandaa ufafanuzi wa hoja hizi na zingine kama ambavyo mmetoka kusikia wameshazitoa za kisekta na zingine za mawaziri ambao hawajasimama kutoa ufafanuzi kwa ajili ya muda, tumeshirikiana na tumezijumuisha katika majibu tutakayotoa.
Niwapongeze pia manaibu waziri wakiongozwa na naibu waziri mashuhuri sana ndugu yangu Chande, kama ambavyo mmeona alivyotoka kuhitimisha hoja yake hapa kwa ushirikiano mkubwa anaonipatia. Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja ambazo zilitolewa, nitambue maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa katika baadhi ya maeneo. Nikianza na maeneo mahususi ambayo aliyasema ambayo yalichangiwa kwa kiwango kikubwa na waheshimiwa wabunge. Swala la 10%. Sisi tulikaa pamoja na Wizara ya Kisekta, mimi pamoja na ndugu yangu Bashungwa pamoja na timu zetu za wataalamu, tukalileta jambo hili, na tulichokusudia ilikuwa namna ya kukabiliana na changamoto za kibajeti ili tuweze hapo hapo kuendeleza ujenzi wa miundombinu ambao imeonekana ni hitaji la msingi, na wakati huo huo tusiathiri sana shughuli za ukopeshaji ambazo zilikuwa zinaendelea. Niwataarifu waheshimiwa wabunge kwamba wazo hili lilikuwa tuna nia njema, na sisi tuliliibua katika namna ya kuwaza tuna balance vipi masuala ya kibajeti. Nilipita kwenye corridor baadhi ya maeneo nikakuta wengine wanasema ili wazo kashinikiza waziri mkuu, wengine wanasema ili halikuwa na maelekezo ya mahususi ya aina hiyo. Sisi tuliibua na mwenzangu, tena tulikuwa na timu zote za wataalamu, tukawa tunahangaika tufanyeje hii.
Mheshimiwa Waziri, naomba ukiwa unazungumza utazame kisemeo kwa sababu wale watu wa taarifa rasmi za Bunge watakosa maneno ukigeuka.
Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tukawa tunahangaika hizi namba tuzichezeshe namna gani, na tulipopeleka kupata clearance kwa viongozi wetu walilitilia mashaka kwamba litapokelewaje ili lilivyo hivi. Mheshimiwa Rais alikuwa na mashaka nalo sana kwamba litapokelewaje hivi, lakini mimi pamoja na mwenzangu tulijenga hoja tukiwa na matumaini kwamba kwa sababu tunaleta fedha nyingine ya kukopesha, kwa hiyo tulikuwa tunajua tutapunguza hii ya kukopesha iende kwenye miundombinu, halafu tulete nyingine ya kukopesha kufidia hapo. Lakini hata hivyo, baada ya michango mingi ya wabunge, na niwahakikishie Mheshimiwa Rais amefuatilia michango yenu, maelekezo aliyotupatia tulipopeleka mrejesho wa mjadala, alisema wizara pamoja na wataalamu wasikilizeni wawakilishi wa wananchi. Kwa Mheshimiwa Spika, na sisi tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na kuridhika na ushauri tuliopewa na waheshimiwa wabunge. Na Mheshimiwa Spika, utakubaliana nami kwamba kwenye jambo hili karibu kila mbunge aliyesimama pamoja na michango mingine aliyokuwa nayo hakuacha kusema jambo hili. Na sisi kama wizara tumekubaliana kuwasikiliza wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo jambo hili la asilimia litabaki vile vile kama lilivyokuwa likitumika. Kwa mama yangu mlezi wa mkoa wa Singida mstaafu, mamangu Mama Hadija Taya, jambo hili waambie na unaowawakilisha tumesikiliza, limebaki vile vile, na tunazingatia pia hoja mpya zilizotolewa zilizokuwa zikihusisha kuangalia uwezekano wa kuiongeza hii asilimia. Kwa hiyo kadri mfuko utakavyokuwa unaruhusu tutaendelea kuliangalia. Nilimsikia Shonza, nilimsikia nani mamangu yule wa mkoa Kusini kule akisemea ifike 20. Tutaendelea kuangalia kufuatana na hali inavyoruhusu. Lakini kuhusu miundombinu tumekubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta kwa zile halmashauri, kwa yale majiji au manispaa ambao wana uhitaji mkubwa sana wa kuweka hiyo miundombinu na wana fursa ya kuweza kuchukua katika sehemu ya fedha za maendeleo, hawatazuiwa kufanya hivyo kama ambavyo wale wa Dodoma walivyofanya, walichukua kutoka fedha za ndani wakaongeza katika ujenzi wa soko kama walivyofanya, na serikali kuu ikaweza kuwasaidia. Kwa jambo hili tumepokea na tutafanya kama ambavyo tumeliweka. Mheshimiwa Spika, hoja zingine zilizojitokeza ilikuwa ni upande wa utekelezaji wa sheria ile ya utekelezaji, mabadiliko tuliyotaka kufanya kuweza kuaccommodate ile blueprint. Nia ilikuwa njema, tulikuwa tunataka tupunguze utitiri wa agencies zinazoenda kukusanya kwa mtu mmoja. Nia yetu ilikuwa hiyo kwamba tupunguze, kama nilivyowaambia siku nilipokuwa nasoma bajeti hii kwamba Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ambayo yanalenga namna ya kuboresha utendaji kazi katika nchi hii. Na niliwaambia siku ile kwamba katika sisi wasaidizi wake kutafasiri, kuna maeneo tunaweza tukakosea kwenye kutafasiri. Nia ilikuwa njema inayolenga kuwapunguzia wananchi. Kwa kweli hilo sisi wabunge mnakumbuka tumekuwa tukililia siku nyingi, utitiri wa watu, mtu mmoja mmoja, kila mmoja kwenda kwa mtu yule yule kwenda kukusanya. Kwa hiyo hivyo hivyo na kwenye usimamizi tulikuwa tunalenga kuangalia uwezekano wa kupunguza utitiri wa kila mtu kwenda kusimamia eneo lile lile. Kwa hiyo nia ilikuwa hivyo. Hata hivyo, baada ya kusikiliza sana ushauri wa bunge ulivyotolewa, Mheshimiwa Rais alisema tuwasikilize wawakilishi wa wananchi. Kwa lile jambo ambalo linahusisha lililokuwa linahusisha kwenye pamba, lililokuwa linahusisha kwenye TMDA, lililokuwa linahusisha kwenye URA, lililokuwa linahusisha kwenye ubora wa mawasiliano la TCRA, yale ambayo tulisema sasa yafanywe na TBS yatabaki kama ilivyokuwa kwa kuzingatia aina ya majukumu yenyewe kwamba yanafanyika, yanakuwa na ufanisi zaidi yakifanywa na maeneo husika yale ambayo yana uzoefu, yana utaalamu, lakini pia na majukumu yale yanaendana na eneo hilo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine lililoongelewa zaidi lilikuwa jambo linalohusisha 2% ile withholding kwenye wachimbaji wadogo wadogo. Hili na lenyewe Mheshimiwa Rais amefuatilia mjadala, lakini pia akafuatilia na maoni yaliyokuwa yanatolewa na wachimbaji wadogo kote nchini, na yeye akasema yeye ni mama wa wachimbaji wadogo, akasema tuwasikilize wawakilishi wa wananchi. Na sisi kama wizara tumewasiliana na wizara ya kisekta, Mheshimiwa Doto pamoja na timu yake, na jambo hilo limezingatiwa, litabaki kama lilivyo kuwa mwanzoni kabla ya kuleta mapendekezo haya. Kuna wakati huwa tunachanganya Kinyiramba na Kiswahili, maana yake naahirisha lile pendekezo nililolileta. Kwa hiyo tunarudi kwenye hali iliyokuwa ya awali. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongelewa kwa upana na lilikuwa na maelekezo na lilikuwa linajitokeza kwenye kamati kama ambavyo waziri wa kisekta amesema, ni lile lililokuwa linahusisha TASAC kufanya majukumu yake ya kama regulator na kupunguza majukumu yale ya upande wa kibiashara. Mheshimiwa Spika, hili na lenyewe tumesikiliza maoni ya wawakilishi wa wananchi, litafanyiwa kazi na utaratibu usimamizi wake namna gani lifanyike na katika kiwango gani litatekelezwa kwa kupitia kanuni na wizara ya kisekta. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongelewa kwa kirefu lilikuwa linahusisha tume ya upimaji ile ya ardhi. Waheshimiwa wabunge waliongea wakati wa wizara ya kisekta, lakini hata tulipokuja kwenye mjadala huu liliongelewa sana. Ni kama nilivyosema, ni ngumu kutaja mtu mmoja mmoja, lakini liliongelewa kwa kiwango cha juu sana, na tuliahidi kwamba tutakuja kusema siku tutakapokuja kwenye kuhitimisha bajeti kuu. Mheshimiwa Rais amewasikiliza wawakilishi wa wananchi, na kama ambavyo kiwango ambacho kiliombwa hata cha kuanzia tumeridhia Wizara ya Fedha maoni ambayo yalitolewa, tutaongeza shilingi bilioni 4 ili kuweza kufikisha nusu kwa maana ya bilioni 5 za kuanzia, ili tuendelee kusubiria fedha zile zingine za mkopo ambazo waheshimiwa wabunge walikuwa wamependekeza. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasemea yale ambayo yalikuwa yamesemwa, yapo na mengine ambayo yanahusisha finance bill. Tutaendelea kuyafafanua kwa sababu tutaleta finance bill. Ni ngumu kutaja kila kitu ambacho kilitajwa kwa sababu muda hautatosha kufanya hivyo. Niende kwenye ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, kuna jambo liliongelewa linalohusisha maduka ya kubadilishia fedha. Nilimsikia mbunge wa Arusha, mbunge wa Moshi mjini, nilimsikia mbunge balozi wa afya ya akili, mbunge wa Iringa mjini. Jambo hili limeshafanywa kazi. Niliahidi bunge lako tukufu kwamba mpaka ifikapo wiki ya kwanza ya Julai tathmini inayofanyika itakuwa imeshakamilika, Na baada ya hapo tutakwenda kwenye utekelezaji kufuatana na tathmini hiyo. Lakini pamoja na maoni yaliyotolewa yanayoendana na jambo hilo, yakiwepo ufanyaji kazi wa maeneo yale pamoja na utendaji kazi katika masuala yatakayofuata yale mengine. Nakumbuka hata mtani wangu Cecilia Pareso alilisema kwa makini mkubwa, na kwa kweli kambi ya wachache mmeshiriki vizuri tu katika kutoa maoni na Mungu awape utulivu wa mawazo, mmechangia vizuri. Hayo yote tutakwenda kuyajumuisha baada ya tarehe 4 tunaenda kwenye utekelezaji wa jambo hilo. Tathmini inakamilika, limeshafanyiwa kazi kwa kina, na tunaamini tutaangalia kwenye yale malalamiko yaliyokuwepo na tutaangalia katika yale mazingira ya ufanyaji kazi kama ambavyo waheshimiwa wabunge mlisemea. Jambo lingine ambalo lilisemewa lilikuwa jambo linalohusisha deni la taifa. Mheshimiwa Spika, naomba tuelewane vizuri sana kwenye hili jambo la deni la taifa. Kwanza, duniani kote nchi zote zinazotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, nchi zote duniani zinazotekeleza miradi mikubwa ya maendeleo, nchi zote ambazo zina uchumi mkubwa na nchi zote zinazotoka kwenye umaskini zinakwenda kwenye uchumi mkubwa ndizo zenye madeni makubwa. Hiyo equation iko hivyo, nendeni mkaangalie kwenye kumbukumbu zenu, ndivyo zilivyo. Huwezi ukalinganisha deni la Tanzania na deni la Marekani kwa sababu uchumi wetu haulingani. Hivyo ndivyo ilivyo. Wao wana uchumi mkubwa zaidi na wana deni kubwa zaidi. Hivyo hivyo ukienda Japani, hivyo hivyo nchi zote ambazo zina uchumi mkubwa ndizo ambazo zina madeni makubwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Si vizuri kutaja nchi zingine unapotoka kutolea mfano ulio mbaya, lakini nendeni kwenye nchi maskini mtakuta zingine hata hazikopesheki, hazina hata deni. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hili nilidhani tuelewane kwanza, watu wajue kwamba kadri unavyoenda kwenye kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo ndivyo deni lako linavyokuwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni uchaguzi wako tu, unaweza ukaamua usitekeleze kabisa miradi ya maendeleo kwa njia hiyo, halafu ukawa na clean sheet, huna deni kabisa. Kwa mfano Tanzania, kabla haijaunganisha barabara za lami mikoa yote, deni lake lilikuwa chini ya bilioni 10. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitaka kutoka Kagera ama ukitaka kutoka Mara kwenda Dar es Salaam inabidi upite Kenya. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitoka Mbeya ukitaka kuja Dodoma, tena Mbeya mbali, ukitaka kutoka Iringa kuja hapa Dodoma ilikuwa lazima upitie Morogoro. Tukaunganisha hapa kwa mkopo. Kwa hiyo tukapata barabara ila tukatengeneza deni. Ndivyo ilivyo. Ilikuwa ukitaka kutoka Iringa kwenda Babati ni lazima upite Morogoro, upite Chalinze, upite Korogwe, upite Arusha ndio uende Babati. Tukatengeneza deni kwa kuchukua mkopo tukaunganisha hapa. Ndivyo ilivyo. Wakati mimi naanza first year, nchi nzima tulikuwa wanafunzi 2700 ndio watu walioenda chuo kikuu. Tumetengeneza deni tukajenga UDOM. Ndivyo ilivyo, ni uamuzi. Tungeweza kuamua kutokukopa alafu tukabakiza wale watoto waliokuwa wanaenda shule wale wale. Ndivyo ilivyo. Sasa miradi ya aina hii ni mingi tu. Nimetaja hii michache tu. Kwa mfano leo hii tuna enjoy 4G, 5G, zote zote hizo na kuperuzi tunakofanya, lakini fiber mkongo wetu wa taifa ule ni mkopo. Kwa tumetengeneza deni tukaingia kwenye data. Ndivyo ilivyo. Miradi ya aina hiyo ni mingi, na miradi ya aina hiyo hili linahitaji siku nzima. Mheshimiwa Spika, siku nyingine tupate fursa wawakilishi wa wananchi wajue hili jambo likoje, ili tuwapitishe kuanzia mkopo wa kwanza uliokopwa mwaka 1961 baada tu ya uhuru wa miundombinu. Tuendelee hivyo hivyo, tupitie mmoja mwingine na mwingine na mwingine na mwingine, wawakilishi wajue, kwa sababu wengine hata wanadhani wakisikia hapa deni limeongezeka kwa asilimia 14.4 wanasema ina maana mwaka mmoja tu deni limeongezeka kwa trilioni 10.
Yaani mwaka mmoja tu deni limeongezeka kwa trilioni 10. Yaani mwaka mmoja tu deni limeongezeka kwa 14%. Niwaambie Watanzania waelewe pia na kwenye hili kwamba deni la taifa ni tofauti na fedha ya kwenye ATM. Sio unaingiza kadi tu unachomoa deni linaongezeka. Deni ni mikataba inayosainiwa. Ni mikataba inayosainiwa na fedha zitakuwa zinaingia kufuatana na mikataba ilivyokubalika, na malipo yatakuwa yanalipwa kufuatana na mikataba ilivyosainiwa. Kwa hiyo kuna madeni ambayo tumemalizia kulipa ya awamu ya kwanza. Mimi mwenyewe nimesaini kulipa deni ambalo lilikopwa kabla sijazaliwa. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya pili. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya tatu. Kuna madeni tunamalizia kulipa ya awamu ya nne. Kuna madeni tunaendelea kulipa ya awamu ya tano. Na kuna madeni ambayo yatakuja kuanza kulipwa ambayo tunakopa sasa hivi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo wala usipoteze, wala usiumize kichwa kutaka kujua limekopwa lini, kwa sababu anayekopa si rais. Mnatafuta kitu kwenye kichaka ambacho sicho. You will never find it. Anayekopa si rais, inakopeshwa serikali. Mikopo yote ya nchi yetu, mikopo yote ya nchi yetu haikopeshwi kwa awamu. Kuna nchi ambazo zinakopa kwa awamu, kwamba unakopa lakini kabla hujamaliza awamu yako uwe umeshalipa. Mikopo ya aina hiyo riba zake ni kubwa sana, ambazo taifa liwezi likamudu kwa mwenendo huo. Kwa hiyo mikopo ambayo ni nafuu inakuwa ya muda mrefu. Mkopo wa miaka, uweze ukakataa mkopo wa concessional loan ambayo ni ya miaka 30, 35, ukakataa kwa sababu unaondoka, utakuwa umefanya uamuzi wa kibinafsi. Unakopa actually mikopo ile ya muda mrefu ndio inayotakiwa zaidi kuliko ile ya muda mfupi. Kwa maana hiyo, mikopo ya bwawa la Mwalimu Nyerere ilishasainiwa kwa sababu mradi unaendelea, tunaendelea kupokea fedha zake. Mikopo ya SGR ilishakopwa, tunaendelea kupokea kwa sababu mradi yake inaendelea. Hivyo hivyo miradi mikubwa kama hii ya Benki ya Dunia, hii Boost, HIT, pamoja na miradi mingine mikubwa ya aina hiyo, fedha haitoki siku moja. Waheshimiwa bunge, nyie ni mashahidi. Mradi wa visima 10 ulichukua muda gani? Wengine mmeanza kusikia mngali ya mjao wa bungeni huko. Mradi wa vijiji 10 vya maji. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo mradi ukishasainiwa, fedha zake zitaendelea kuingia. Kwa hiyo kadri fedha zinazoingia, deni linapanda upya, si kwamba imesainiwa jana. Sasa hivi tumepata mkopo wa masharti nafuu sana ule wa Uviko. Tena mkopo usio na riba. Ulikuwa free kabisa kabisa, hauna riba. Mama yetu ameenda ameongea na mtendaji mkuu, amepewa mkopo usio na riba. Mkopo wa aina hiyo huwezi ukauacha kwa sababu watangulizi walishakopa na deni limeshakuwa kubwa. Huwezi ukauacha. Hivyo hivyo na mikopo mingine iko ya aina hiyo. Miradi ikiwa inaendelea huwezi ukaacha kukopa kwa sababu unaogopa deni litaongezeka. Chukulieni mfano tu. Hivi upi ni uamuzi wa busara kwamba reli iishie Morogoro tu kwa sababu deni litakuwa, au iishie Manyoni pale mpaka tulipe deni lote liishe, kwa sababu tukiongeza ikaenda mpaka Kigoma, unajua deni litakuwa, itakuwa white elephant ukiiachia njiani. Reli si daradara hata igeuzie Singida pale. Huo ni uamuzi ambao unatakiwa ufanyike ili ufungue uchumi, alafu ule uchumi ulipie madeni. Niwahakikishie Watanzania, hakuna mkopo unaolipwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hakuna mkopo unakopwa kwa ajili ya mishahara. Hakuna mkopo unakopwa kwa ajili ya posho. Ni miradi ya maendeleo inayofungua uchumi. Fikirieni kama hivi leo hii kuna maeneo tumewahi kukopa tukatengeneza miundombinu. Tumewahi kukopa mikopo hiyo tukatengeneza miundombinu. Kama hivi sasa hivi nasema ukitaka kutoka hapa Dodoma kwenda Babati tumejenga kwa mkopo.
Halafu leo hii kuna wilaya ambazo hazijawahi kuonja barabara kama hizo za Ifakara, wapi huko kuenda mpaka Lumecha huko Songea, hazijawahi kuonja barabara ya lami. Yaani ufike muda wao wa kuchukua kujenga barabara hiyo, mseme deni limeshakuwa kubwa, wao waendelee kulipa ya wengine ambao wanapita kwenye lami. Mikoa ya aina hiyo iko mingi ambayo ina changamoto za aina hiyo. Kama huku wapi huku Manyara huku ndugu yangu Isa na Furatei mpaka anaamua kupiga samasoti. Hawajaonja barabara ya lami. Hivyo hivyo huko wapi huko Sibiti huko kwa ndugu yangu Isaac Francis huko wapi huku Lalago Maswa, mbunge wa wapi ule wa Ngudu juzi ameongea kwa hisia kali sana na jambo hilo tumeongea na mheshimiwa waziri wa kisekta. Deni lipo, maadamu miradi ya maendeleo tumefanya utaratibu huo, haiwezi ikafikia hatua mojawapo tukauachia mradi njiani, lazima tuendelee, ndivyo ilivyo. Lakini hatuendelei kama vipofu. Ndio maana wizara hizi zote zina wataalamu. Hatuendelei kama vipofu. Deni la serikali uwiano wake na pato la taifa bado tuko 31%, ukomo ni 55%. Hivi viwango hivi haijaweka Tanzania, ni vya Benki ya Dunia. Tuko 31, ukomo ni 40%. Deni la nje kwa uwiano wa pato la taifa tuko 18%, ukomo wake ni 40%. Deni la nje na mauzo ya nje, kwa uwiano wa mauzo ya nje tuko 142%, ukomo wake ni 180%. Mheshimiwa Rais, kati ya kitu ambacho anakiangalia sana ni kuhakikisha kwamba moja, tupate mikopo ambayo ina masharti nafuu ambayo haiwapi mzigo wa Tanzania. Lakini la pili, anaangalia tupate mikopo ambayo inaenda kwenye shughuli za maendeleo. Mheshimiwa Spika, jambo lingine ambalo liliongewa sana ni jambo la ukopeshaji wa magari kwa watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, hili jambo nchi zilizoendelea zote ndivyo wanavyofanya. Ni kwa ajili ya udhibiti wa matumizi ya vitendea kazi hivi. Na tunapopitisha sheria hatulengi watu, tusiwaze kibinafsi, hatulengi watu, tunatengeneza sheria kwa ajili ya nchi. Maana yake nini? Tunapotengeneza sheria kwa ajili ya nchi ni utaratibu ambao sio wa siku moja. Maanake mtu mwingine anaanza kuwaza rafiki yake hapo. Hivi nyie mnafikiri mimi naweza nikafika mpaka ngazi hii hapa niwe sina rafiki? Nina marafiki karibu kila eneo. Lakini tunapotengeneza mapendekezo tunatafasiri dira ya Mheshimiwa Rais anavyowaonea Watanzania huruma ya kubeba mzigo mkubwa. Anataka fedha hizo ziende kwenye maendeleo yao. Maana yake nini? Maana yake itafanyika gradually. Sheria ikishabadilika kama tulivyoanza. Sasa hivi serikali ina magari zaidi ya 15,000. Hayajanunuliwa leo leo yote yale. Yameanza kununuliwa siku nyingi. Kwa hiyo hata kwenye kuondoka kwenye utaratibu huo hauondoki siku moja. Unaenda kwa sheria kwamba sheria ikishapita wale watakaofuata baada ya hiyo sheria wataanza kwenda kwa matakwa ya sheria yale. Kwa hiyo wala hamna haki ya mtumishi itakayopotea, wala hamna, ni utaratibu ambao ndivyo nchi zingine wanavyofanya. Hatupotezi haki ya mtu kwamba anayepanda sasa akopeshe gari yake, alipe, si ndio sheria itakuwa imeshasema hivyo, atalipa mkopo ule kadri anavyofanya kazi, atapewa huduma zingine ambazo zinastahili, lakini atasimamia hivi vingine vinavyotupotezea sisi fedha. Hivyo hivyo, kwa sababu ataanza kupungua, maana yake dereva akistaafu, kwa sababu huku watakao kuwa wameajiriwa wameshakuwa na magari yao, maana yake hatuajiri wa kada hiyo, wanaenda hivyo hivyo, hatufukuzi mtu wala hatupotezi haki ya mtu yeyote. Hivi ndivyo wanavyofanya mataifa mengine, ili tuwapunguzie Watanzania mzigo, kwa sababu tunakubaliana kwa kweli kwamba matumizi ya sekta hiyo hayako vizuri. Sasa wengine jambo ukishatoa hoja hivi wanasema mbona wewe unatumia? Tunasema tunaanza hatua kwa hatua. Rwanda wenzetu wamebakiza viongozi wakuu ndio wanaofanya hivyo, mawaziri wote na watumishi wengine wote wako hivyo hivyo. Kwa hiyo hata sisi hilo ni jambo jema tu, tukifika tukafikia hatua hiyo hiyo, si jambo baya kabisa. Jambo lolote mimi linalohusisha kuwapa Watanzania mambo ya maendeleo na muunga mkono Rais 100%. Mheshimiwa Spika, jambo la TEHAMA na lenyewe tumelisemea kwa ajili ya kupunguza gharama za matumizi. Tumewekeza sana kwenye TEHAMA, mambo ya mkongo wa taifa, Data center pamoja na minara ya simu ni gharama kubwa jamani, tuzitumieni hizi, mengine ni ya mkopo. Huku tumewekeza tunadaiwa, huku hatutumii, tunaweka gharama zingine kwenye kufanya vitu manually. Angalia Mheshimiwa Spika jinsi ambavyo mmepunguza gharama ninyi hapa baada ya kuondoa yale matabu. Ilikuwa tukitoka hapa unaondoka na msitu wa matabu, mengine hata yanabaki njiani huko, ukishapambana na shughuli za wapi huko majimboni unakuta mengine umedondosha. Lakini sasa hivi mnavyoenda kwa TEHAMA vitu vyote vya bunge viko salama, lakini mmepunguza gharama hata serikalini. Na Mheshimiwa Waziri wa Kisekta ameshapokea maelekezo vizuri na amesema kwamba wako tayari kuanza kulifanyia kazi jambo hili ili liweze kutekelezeka. Hata mikutano si yote, mingine ni ya kikatiba, mingine ina ulazima wa aina hiyo. Tulisema tupunguze mikutano ambayo hauna ulazima wa aina hiyo, kwamba unaweza ukapata product, unaweza ukapata output ile ile hata kama ungefanya kwa njia ya mtandao. Hicho ndo ambacho ndo teknolojia, kitu ambacho imekuja kutusaidia kuweza kutusaidia kupunguza gharama za matumizi. Mheshimiwa Spika, kwa sababu muda wa kuhitimisha unaendelea kuisha, lile la madedi Mheshimiwa Waziri wa Kisekta ameshalisema vizuri. Watu wengine walikuwa wanachanganya, wanadhani hata mtu akipata promotion anatakiwa apate hiyo. Jamani, jambo liko hivi. Kwanza Mheshimiwa Rais kitu anachokizingatia sana ni haki za watumishi wa umma, na Mheshimiwa Waziri mwenye sekta amesema vizuri sana. Maana yake nini kwenye hili pendekezo? Maana yake taratibu za uteuzi zifate merit, zifate umakini. Lakini yule anayeharibu taratibu za kumuondoa zifuatwe. Sasa kama hivyo vitu vyote vimefuatwa, wewe umeaminiwa ukapewa nafasi, halafu na umekosea, taratibu za kutolewa zimefuatwa, unataka uendelee kulipwa vile vile kwa fedha za watu wanyonge, yani wamlipe aliyeko kazini, wakulipe na wewe ambao wako kazini. I think we should not debate on this one. Lazima tutengeneze utaratibu, watu wawe na cha kujutia. Hivi ilivyokuwa inaenda sasa hivi, walikuwa hawana cha kupoteza. Yaani mnachukua kacheo kenu, yeye anaendelea kulipwa hivyo hivyo. Tutatengeneza utaratibu wa uwajibikaji, wawe na cha kupoteza. Watu lazima wawe na cha kupoteza. Ukiaminiwa kwenye majukumu ya umma lazima uwe na cha kupoteza, ili uwajibike kwa wale wanaobeba mzigo wa wewe kuwa pale. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais anapojali good governance ni pamoja na haya, na sisi tunaamini sana hiyo dira alionayo Mheshimiwa Rais itaongeza uwajibikaji. Wewe fikiria Mheshimiwa mbunge wa Longido alichokuwa anatolea mfano. Yeye mwenyekiti tu halmashauri, hajasomea labda ukusanyaji, labda field yake hata sio hiyo, na jukumu lake sio hilo la kimsingi, yeye ni mwakilishi, lakini anasimamia makusanyo yanaongezeka. Anasimamia makusanyo yanaongezeka. Alafu leo hii akatokea mtu aliyepewa jukumu hilo hafanyi hilo, alafu akiondolewa anataka tuendelee kumlipa kama yuko pale pale. Hiyo hapana. Hivi mnafikiri mimi nimefika ngazi hii, wale wenzangu niliosoma nao hawako kwenye hizo ngazi zingine hizo za kustahili magari wala za kustahili kuwa katika nafasi hizo? Ninao sana marafiki wa aina hii, lakini nilisema katika tafasiri hii ambayo Mheshimiwa Rais amenituma, wakitokea marafiki wa aina hiyo akasema wewe ulitusababishia tatizo ukiwa pale, hata siku ukitoka watu wa aina hiyo wakikimbia, wananchi wa Iramba watabaki ambao wanabaki nami hata nisipokuwa waziri. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, na waomba waheshimiwa wabunge waipitishe bajeti hii kwa kishindo. Na ombi la Mheshimiwa Rais, wabunge mtakapounga mkono bajeti hii, mna jambo la kuambia Watanzania kule waliowachagua. Jambo la kwanza mtawaambia mmepitisha bajeti hii kuunga mkono zaidi ya bilioni 954 ziende kwenye kilimo. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii kuunga mkono jitihada za rais za kupeleka zaidi ya bilioni 268 kwenye mifugo na uvuvi. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuwaambia watoto wa maskini wale ambao walikuwa wanapata shida sana, kuna bilioni 8 za kuweza kuwasaidia ambao wengi wao walikuwa wakipata shida. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuweza kuunga mkono bilioni 150 ziende kwenye ruzuku. Bilioni 150 ziende kwenye ruzuku. Mtawaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kuweza kutoa unafuu kwenye maisha ya Watanzania, hasa kwenye gharama za vitu wanavyovitumia. Tumefanya hivyo kwenye mafuta ya kula, tumefanya hivyo kwenye ngano, tumefanya hivyo kwenye fuel, kwenye mafuta ya nishati, na tumefanya hivyo kwenye mbolea. Mtaenda kuwaambia mmeunga mkono bajeti hii ili kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia sekta za uzalishaji. Tumetoa unafuu kwenye zile sekta zinazozalisha kwa kusamehe kodi, tozo pamoja na ada mbalimbali ili sekta zile zinazozalisha ziweze kuchachua uchumi. Mtasema mmeunga mkono bajeti hii kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kujenga barabara katika maeneo ambayo barabara hizo hazipitiki. Viporo vile vinavyounganisha Katavi pamoja na Kigoma, viporo hivi tulivyosema vya bonde huku la Ifakara, viporo hivi vya Manyara, viporo hivi vya huku Simiyu, viporo vile vya kule Geita pamoja na maeneo mengine, zile barabara ndogo ndogo ambazo tumezitaja. Namuona mbunge wa Kigoma Kaskazini ndugu yangu Asa anaangalia, ikiwemo hiyo ya Mwandiga Kagunga ambayo mbunge umeisemea kwa mara nyingi sana. Mtasema pamoja na ile ya Masasi na Chingwea pamoja na wilaya nyingine inayounganisha. Mtasema mmepitisha bajeti hii kuunga mkono jitihada rais anazozifanya kwenye nishati, gridi ya taifa pamoja na mikoa ambayo haijawahi kuwa kwenye gridi ya taifa kuingia kwenye gridi ya taifa.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3.
Mtasema mmepitisha bajeti hii kuunga mkono ujenzi wa VETA katika wilaya ambazo hazijapata, lakini na vyuo hivi vya kiufundi ambavyo vimetolewa katika mikoa yote ile ambayo ilikuwa bado haijapata. Mheshimiwa Spika, katika kumalizia, watu wengine wanaweza wasielewe hii habari ya elimu bila malipo kwenye sekondari zetu hasa kidato cha 5 na 6. Wengine wanaweza wakaona 70,000 ni ndogo. Mheshimiwa Spika, mimi nilipotakiwa kwenda kufanya matriculation, mtihani ule wa kujiunga chuo kikuu, nilikosa shilingi 20,000. Na ilikuwa ghafla, baba akanambia nenda kapate kwenye duka lile la pale kijijini, sio duka la kijiji, la ndugu yetu mmoja ambaye wa pale kijijini mwenye duka. Alishafuata mizigo ikakosekana. Nikaambiwa mfuate binamu yako Singida mjini. Nilienda kule nikakuta akafuata mahindi Sumbawanga. Siku aliporudi ndio ilishabaki siku moja ya kulipia hiyo 20,000. Watoto wa aina hii bado wapo. Kidato cha 5 na 6, hasa watoto wanaotoka shule zetu za kata za vijijini, wazazi wa aina hiyo bado wapo. Na siku nyingine nilikuwa napata experience ya na Mheshimiwa Ndugai akaelezea kisa cha mwanafunzi mmoja anayetokea jimboni kwake. Alikuwa anasoma shule moja kule Kilimanjaro. Akaambiwa, Mheshimiwa, katika shule hii kuna mtoto anatoka kwenye jimbo lako, akitaka kununua hata sanitary pads lazima achangiwe na wenzake hapa. Watoto wa aina hiyo ambao wanakosa kabisa hizo fedha wapo. Kwa maana hiyo, hata hilo pendekezo alilolitoa Mheshimiwa Waziri wa Kisekta, Waziri wa Elimu, kwamba serikali tutaendelea kuangalia kwa kadri uwezo unavyoruhusu, hili jambo ni la msingi. Tunaungana na waziri wa kisekta kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hivi vitu Mheshimiwa Rais alivyofanya kwenye bajeti, anaonesha anayafahamu maisha ya Watanzania na anawafahamu watu wanaowaongoza. Tuendeni tumuunge mkono. Na Mheshimiwa Rais wakati anatupa maelekezo ya mwisho ametuambia hata zile wilaya ambazo mlisemea,
Mheshimiwa Waziri, sasa utoe hoja. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, toa hoja sasa.
zile wilaya ambazo mlizisemea ambazo zimeachwa nyuma siku nyingi, amesema tuendelee kupata tathmini ili tuone mahitaji ni kitu gani, kwa kuonesha jinsi ambavyo anawafahamu Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie kwa kuwaomba waheshimiwa wabunge kwa mara nyingine waunge mkono bajeti hii kwa kura ya ndio, na nitoe shukurani in advance kwa kura hiyo ya ndio. Baada ya kuyasema hayo, nimshukuru tena kwa mara nyingine naibu waziri pamoja na wataalamu wangu wa Wizara ya Fedha kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, bila kuwataja majina yao kwa ajili ya muda. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.